Hivi kukamilika mwezi Agosti 2020 mwishoni, baada ya mkandarasi kuongeza muda, baada ya kuongezewa muda wa ujenzi wa vivuko hivyo hadi Oktoba. Tumemwongezea hivyo ili kama kutokea asipewe tena nyongeza ya, lakini hasa tunataka malize mwezi huo mwishoni Agosti. Tunatarajia vivuko hivi vikikamilika mwezi Agosti 20 baada ya mkandarasi kuongeza muda wake, vitakwenda kuboresha sana maeneo ambako vitakwenda kufanya kazi. Kwa mfano kule Bugorora Ukara, mnaelewa kulikuwa na kivuko ambacho kilipata ajali, lakini naona wanafarijika, kivuko kitachokwenda ni cha uhakika, kinaweza kumudu safari kati ya Bugorora na Ukara. Wakala unazidi kumsimamia mkandarasi kikamilifu huyu ambaye yuko mbele yako hapa, MS Songoro Marine Transport, ili aweze kukamilisha kazi zote hizo. Na wakala unaishukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kutoa fedha kwa ajili ya miradi hii kama mlivyokueleza hapo awali, na vitasaidia sana kuboresha maslahi makubwa kwa wananchi na kwa taifa. Ndugu mgeni rasmi, naomba niwasilishe. Asante sana.
Kwamba ujenzi wa MV Ukara na MV Chato ziko 80% zinaenda kwa pamoja, na kuna kazi ambazo tumekuwa tukiendelea nazo ambazo zinahusu mambo ya steel work na kuhusu tumefanya engine installation zimekamilika, na saizi tuko kwenye stage tunaita ya installation ambayo tunatarajia kwa huu muda uliobaki na kwa mujibu wa vifaa ambavyo vimeshaanza kuwasili bandarini, tunatarajia mpaka kuja kufikia mwisho wa mwezi wa 8 tutakuwa tumekamilisha na boti zitakuwa tayari kuingia kwenye maji na kuanza